Dhahiri eh? Basi qala, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika katika aya hii Abdallah bin Mas'ud, Mtume akasema hasbuka alana, sasa yatosha ewe Abdallah bin Mas'ud, habari ya kunisomea mimi sasa inatosha. Haya ulionisomea yanatia uchungu, yanaumiza. Mtume anamwambia Abdallah, na ndiyo Mtume kuna hadithi moja anasema hamaltu ankum fahmiluhu anni fasaasalukum anhu yauma alqiyama, mimi Uislamu huu nimebeba kwa ajili yenu, nilivyobeba kwa ajili yenu na nyinyi bebeni kwa ajili yangu. Uislamu huu bebeni kwa ajili yangu, lakini mjue Uislamu huu nitakuja kukuulizeni kuhusu Uislamu huu siku ya Kiyama. Kwa hiyo mashehe wote, viongozi wote watakuja kuulizwa, sio kogo. Watu wanafikiria kwamba ni kogo, kumbe ni dhima hii tumepewa. Na ndiyo maana wanachuoni wakasema ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana lighairi llahi la yadumu wala yattasil, linalofanywa kwa ajili ya Allah lile, yani Uislamu unaofanywa kwa ajili ya Allah, Uislamu ule utadumu na utaungana tu, lakini Uislamu ambao unaofanywa si kwa ajili ya Allah haudumu. Mnaweza mkapigana hanjamu hapa, mkapigana hanjamu hapa, mkahamasishana, kumbe ni siku mbili tu tatu, hamna kitu, kwa sababu mnahamasishana si kwa ajili ya Allah, mnahamasishana tu ili watu wawasikie na watu wawajue kwamba na nyinyi bwana, hapo kwenu hapo siku fulani mlikesha, lakini Uislamu wenyewe uko mbali na nyinyi wenyewe. Sasa tutaulizwa na Mwenyezi Mungu, tutaulizwa na Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Kwa hiyo tubebe Uislamu huu, tujue ni amana, sio kogo. Mtu anapata kogo la kuitwa tu shekhe, imamu, kumbe hamna kitu.